Kagoma tulikuwa tunamhitaji na wengine pia waliokuwepo wataopangwa wote tunawahitaji. Kagoma mchezaji wa Simba, waliokuwepo nao wachezaji wa Simba, kila mchezaji anaopewa nafasi anahitaji kuitumikia namba yake vizuri ili amshawishi mwalimu hata mechi inayofuata apangwe. Kwa hiyo watakaopangwa watatufanyia vizuri na watafanya vizuri, sababu unajua Simba sasa hivi kila mtu ana morali wa kucheza mpira. Yeye atapewa namba wote, yule atapewa namba na kocha wetu atacheza.
Dimba limefunguliwa la Jamhuri, tayari mnakutana nalo Simba Sports Club. Kila mkija kwenye dimba hili mnakuwa hamna wakati mzuri sana kwa maana ya kupata matokeo ya mabao mengi. Mnapata goli moja. Sawa, ni muhimu pointi tatu, lakini inakuwa mbinde. Leo vipi na kikosi hiki unavyokiona wachezaji wakiwa wapya wanaenda kukutana na wachezaji na Dodoma ikiwa imesajili?
Uwanja wa Dodoma kwetu unakuwaga mgumu, unatusumbua kutokana na pichi na jinsi ulivyo. Bodi wa ligi waliuona wakaufungia, wameurekebisha. Tutaenda kupambana nao hivyo hivyo. Zozote tutazopata, sababu uwanja unakuwa mgumu sana kwetu. Tutapambana nao na kocha anajua, tutapata ushindi. Hata tukishinda goli moja mbili, kumuhimu point 3.
Bwana semaji wa Dodoma amesema kwamba mashabiki wa Simba msije na matokeo uwanjani, lolote linaweza kutokea leo.
Na ndio maana kama mimi umeona nimebeba zabibu hizi. Yaani kwa maana hiyo hizi zabibu kila anapokula chuma moja sisi tutatoa, tunatafuna zabibu. Kila tunavyomfunga, sababu yeye anaongea ongea sana. Kwa hiyo kila tunapomfunga tutatoa zabibu tunatafuna, afu tutamwambia kwamba tumetoka Zanzibar tumemfunga Azam, tumekuja kufunga naye tunakula zabibu za Dodoma.
Kamua.
Tumekuja kukamua tunakula zabibu za Dodoma.
Kwa hiyo neno la mwisho kuelekea kwenye mchezo wa hapo baadaye.
Wana Dodoma walikuwa nyumbani waje kwa wingi, wajitokeze, waje washangilie timu yao. Dodoma atoke.
Okay, shukrani sana.
Na asante.
Bwana, endelea kusalia na sisi Bwigane TV. Huyu ni Lete Mzungu. Safari kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Mchezo baadaye majira saa 12. Endelea kusalia Bwigane TV, tutakuletea habari zilizokuwa za kifasaha kabisa.